La tunzirun. Min dunihi fakiduni jami'a thumma la tunzirun. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluhu nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaiji dunya wa adhabi al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Allahumma inna nas'aluka al-ula min al-janna ya mujib ad-da'awat fastajib lana du'aana innaka antas sami'ud du'a. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ashara almustami'un alafadil, أسأل الله كما جمعنا في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا في جنات فردوس ورياضها. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa msikitini, basi akatukusanye tena namna hii kule katika viwanja vya peponi biidhnillahi Ta'ala. Wiki mbili zilizopita tulikuwa tunazungumza maisha ya Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Wama zala nakhutu khutwatina ila qissatihi, na bado hatua zetu zinaelekea na yeye Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Na ni matarajio yangu leo sanakhtimuhu thumma sanadkhulu fi khalaqatin jadidatin ma'a qissati Nabiyullahi Hud alayhi salatu wassalam. Tutamaliza habari zake nabii huyu wa Allah na tutazianza habari za Nabiyullahi Hud ambaye amekuja baada ya Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wa azka salam. Katika kipindi kile kumbukumbu zangu zinaniambia ya kwamba tulimwacha Nabii Nuhu akiwa yupo katika jahazi kama vile alivyopewa amri na Allah jalla fi ula, wasna'il fulka bi'ayunina, chonga jahazi tukiwa tunaona, wa wahiyina, na ufanyie kazi wahi huu, wala tukhatibni fil ladhina dhalamu innahum mughraqun, usinijie ukinitakia msamaha wale ambao wameshakufuru, kwa sababu wao ni watu watakaoangamia. Na tukasema ya kwamba wayasna'ul fulka, Nabiyullahi Nuhu akatengeneza jahazi ile, na watu wakipita, kullama marra alayhi mala'un min qaumi sakhiru min, watu wanamfanyia mzaha nabii wa Allah kwa kitendo alichokifanya, wakimwambia umekuwa mchonga jahazi, juzi ulikuwa mtume, leo unakuwa mchonga jahazi. Nabii Nuhu alikuwa akiwarejea, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, kama nyinyi mnatufanyia mizaha, mnatufanyia maskhara na hichi tunachokitekeleza, na sisi tutarudi kuwatekelezea, tutarudi kuwafanyia mzaha kama vile mnavyotufanyia sisi. Allah akasema hatta idha jaa amruna wa farat tanur, mpaka akaamua Mwenyezi Mungu kuileta sasa ile gharika aliyoiandaa kuwaletea watu wale, na ilikuwa ni mvua kali kutoka mbinguni na ardhini. Mbingu ikanyesha mvua yake na ardhi ikatoa maji yake.
Ikaanza kuwasomba watu wa ardhi ile, huku Nabii Nuhu akiwa yupo tayari katika jahazi yake anaondoka. Na Mwenyezi Mungu anasema wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, jahazi ile ikawa inatembea katika mawimbi ya bahari kama vile majabali unavyoyaona, marefu mafupi mafupi marefu, na jahazi ilikuwa ikipanda mawimbi yale kama vile majabali yalivyo. Lakini Nuhu akiwa anamwita mtoto wake kule, kumbe Mwenyezi Mungu alishamwandaa yule mtoto asiwe miongoni mwa watakaoondoka na Nuhu. Ihmil fiha min kulli zawjayn ithnain wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl. Aliambiwa Nuhu maneno haya, beba jahazini mwako wale watakaokuwa pamoja na wewe, man amana, wale watakaokuwa pamoja na wewe na waliokuamini na watu wako, illa man sabaqa alayhi alqawl, wale ambao kauli imeshawajia, manake kauli ya ghadhabu za Mwenyezi Mungu na gharika aliyoiandaa kwa ajili yao, wale hawatakuwa ni miongoni mwa wenye kupanda jahazi hiyo. Wama amana maahu illa qalil. Tukumbuke ya kwamba hawakumwamini Nuhu isipokuwa watu wachache mno. Wanada Nuhu binahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya, ikawa Nuhu anamwita mwanawe akiwa katika hali nzito, ewe mwanangu, irkab ma'ana, panda na sisi huku, wala takum ma'al kafirin, usiwe na hao makafiri. Qala saawi ila jabali ya'simuni min alma, nitapanda mimi jahazi ile na nitaokoka kutokamana na maji haya yenye kunyesha kwa kasi. Qala la asima alyawm min amri llahi illa man rahim, leo mwanangu hakuna nusra katika rahma za Mwenyezi Mungu isipokuwa yule ambaye amemtaka yeye tu. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, likaja wimbi katikati yao wawili hawa, Nuhu na mtoto wake. Wimbi lile likawapeleka mbali na likamchukua mtoto wa Nuhu. Mtoto yule akafa kwa gharika ile kali, na alikuwa akijulikana kwa jina la Kanaan, kutokamana na kauli za wanachuoni wengi wamepokea hivyo. Wanada Nuhu rabbahu, Nuhu ikabidi arudi kwa Mola wake, ana masikitiko ya mtoto wake. Qala rabbi inna bni min ahli wa inna wa'daka alhaqu wa anta ahkamul hakimin. Ya Rabbi, huyu mwanangu ni katika watu wangu na miadi yako ni ya kweli na wewe ni mbora wa kuhukumu. Kwa nini umemchukua mwanangu? Naam, Allah alimwambia ihmil fiha min kulli zawjaini ithnaini wa ahlaka, watu wa nyumbani kwako pia waingize. Sasa anamwambia innahu min ahli, yeye ni katika watu wangu, mbona umemchukua? Qala Allah, Mwenyezi Mungu akasema, akamwambia Nuhu, qala ya Nuhu, ewe Nuhu, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, yule si katika wanao, yule ni matendo maovu. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, usiniombe kwa mambo ambayo huna ilmu nayo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kuepusha mimi usije ukawa katika idadi ya wakosefu wajinga. Nuhu akakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu aliyomwambia, wa wahina wala tukhatibni, usije ukanijia mimi unaniomba. Fil ladhina dhalamu, kwa wale ambao wamedhulumu nafsi zao, innahum mughraqun, wao wameangamia. Sasa unanihoji mimi, unaniletea mijadala mimi kwa wale ambao huna ilmu nao. Tayari mimi nimeshaandalia adhabu kali. Illa man sabaqa alayhi alqawl, wale waliotanguliwa na kauli usiwachukue, mwanao yumo katika hao. Basi tunakwambia kwamba yule si katika watu wako, yule ni katika matendo maovu. Lau ungelimchukua safarini mwako, basi matendo mengine maovu yangelijitokeza kutoka kwa mtoto wako huyo. Qala rabbi, Nuhu akasema, e Mola wangu, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, najikinga kwako kukuomba, kukuuliza, kukuhitajia kwa yale mambo ambayo sina ilmu nayo. Wa illa taghfir li, ukiwa hujanisamehe kwa hili nililolitekeleza, nililolitenda kwako, watarhamni, na ukanipa rehema zako, akum minal khasirin, hakika nitakuwa katika watu waliokula hasara. Mwenyezi Mungu akamwambia nenda.
Hapo hapo Mwenyezi Mungu akaiambia mbingu na ardhi, waqila ya ardhu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lilqaumi adh-dhalimin. Kwa kuwa Nuhu yupo katika safari yake sasa Mwenyezi Mungu anaiambia ardhi ifyonze maji yake sasa. Ya ardhu, ya ardhu, ewe ardhi, ibla'i ma'ak, maji yako sasa yanyonye, yafyonze, yachukue. Wa ya samaa, una wewe mbingu, aqli'i wa ghidha alma, chukua, rudisha, ziba tena katika kunyesha. Wastawat ala aljudi, lile jahazi likaenda likafika mpaka katika mahala panapoitwa Judi. Hapo ndipo alipotakiwa Nuhu ateremke na watu wake. Alafu Mwenyezi Mungu akasema waqila bu'dan lilqaumi dhalimin, wale madhalimu wote kuanzia sasa watakuwa mbali, hawataweza kukukaribia tena Nuhu. Ihbit bisalamin minna wa barakatin alaika, teremka katika jahazi hiyo kwa amani kutoka kwetu na baraka juu yako. Wa ala umamin mimman ma'ak, na baraka hizi ziwaendee au watu waliokufuata. Rijalun kanu 80, watu walikuwa takriban 80 ambao hao amanu bima anzala Allahu ila Nuhin alayhi salatu wassalam, wamekuwa na imani kwa yale aliyoteremshiwa nayo Nuhu alayhi salatu wassalam. Ulama wanatuambia qad nazala nabiyullahi Nuh fi safina wa huwa ala 600 min umrihi, alikuwa na umri wa miaka 600. Tukumbuke nyuma ya kwamba kule Nabii Nuhu kila alikuwa akipata wakizaliwa watoto, watoto wanaonywa kumfuata Nuhu. Aliishi generation baada ya generation. Wazazi wasia walikuwa wakiutoa kwa watoto zao ya kwamba wasimwamini Nuhu na wasimfuate. Na watoto wakikua wakipata watoto wao wanawaonya watoto wao kumwamini Nuhu. Kwa hiyo miaka mingi Nuhu alipata tabu kiasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu ya kwamba sasa alete hiyo gharika, na mpaka Allah kaileta, anashuka na watu 80 na umri wake ulikuwa ni 600. Akaishi Nabii Nuhu katika nyakati zile, akaendelea na da'wa yake, lakini Allah kamwambia innahu lan yu'mina laka illa man qad aman, innahu lan yu'mina laka min qaumika illa man qad aman, hawatakuja wengine kukuamini baada ya hao walioamini. Fala tabtais, usikate tamaa, bima kanu ya'malun, katika yale wanayofanya usikate tamaa, endelea na da'wa. Waliokuamini ndio washakuamini, hawatotokea wengine, lakini usikate tamaa. Nuhu akatumia miaka yake iliyobakia akaishi katika ulimwengu huu miaka 950. Mtume anatueleza katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, Mtume anasema inna Nuhan alayhi salatu wassalam lamma hadara alayhi almaut au lamma hadarathu alwafatu, nyakati ambazo Nuhu anaingia katika sakrat almaut, anataka kuondoka katika ulimwengu huu. Qala libnihi, alimwita mtoto wake akamwambia. Mtume anaeleza kisa hii. Nuhu akamwambia mtoto wake, inni qasun alaika alwasiya, nataka nikueleze mwanangu wasia, nataka nikuachie wasia leo hapa. Amuruka bi khaslataini au amuruka bithnataini wa anhaka an ithnataini, mwanangu nakuonya kwa mawili na ninakuamrisha mambo mawili. Mambo mawili haya nakukataza nayo, mambo mawili haya nakuamrisha baki nayo. Isma'u ma yaqulu Nuhu libnihi, nitegeni vizuri Waislamu sikio lenu kumsikiliza Nuhu nini anamwambia mtoto wake.
Alafu mzazi katika familia asome kupitia hawa mitume na arudi nyumbani kwake, akae na watoto wa nyumbani kwake, awahusie kama alivyomuhusia Nuhu mtoto wake. Anamwambia, amuruka bila ilaha illa Allah, mwanangu ninakupa wasia wa kalimatu tauhid, lafdhul jalalati la ilaha illa Allah. Wa inna as-samawat wal aradina as-sab', as-samawati as-sab' wal aradina as-sab' law wudi'at fi kiffa, lau mbingu na ardhi, mbingu saba na ardhi saba zitaletwa katika pishi moja, mbingu zote na ardhi zote zikawekwa katika pishi moja, wa wudi'at la ilaha illa Allah fi kifatin ukhra, na ikachukuliwa ili neno la ilaha illa Allah likaingizwa katika pishi nyingine, la rajahat bihinna la ilaha illa Allah, basi la ilaha illa Allah itakuwa ni nzito zaidi kuliko mbingu na ardhi, ambazo hizo Mwenyezi Mungu anasema kaziumba tibaqan, yani tabaqa baada tabaqa, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Mbingu hizo kaziumba saba, na hizi ardhi zote ziko saba, hizo sab'a aradhi. Sasa zikichukuliwa zote kutokamana na hibali shidad Mwenyezi Mungu alizoziegemeza nazo, ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna mwenye kuzibeba hizi isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Anasema Mtume, lau zitaingizwa katika pishi moja na la ilaha illa Allah ikaingizwa katika pishi nyingine, la rajahat bihinna la ilaha illa Allah, basi kilima cha la ilaha illa Allah kitakuwa ni kizito zaidi kuliko chochote. Wa amuruka bisubhanallahi wa bihamdihi, na dumu na hili neno subhanallahi wa bihamdihi. Kwa hiyo kampa maneno mawili, la ilaha illa Allah wa subhanallahi wa bihamdihi. Amuruka bithnatain, mambo mawili ninayokupa ni haya. Fahadhani ithnataini ma amarahuma nabiyullahi Nuhu libnihi, ndio hayo mambo aliyompa mwanawe mawili tu. Akamwambia wa anhaka, na ninakukinga ninakuonya, bithnatain, na mambo mawili, ashirku walkibru, ushirikina na kiburi. Ona mambo aliyomkataza mwanawe. Ukirudi nyuma utakutana kama alivyomwambia Luqmani mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, acha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa. Ukitoa aya wa wasaina linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni, aya iliyofuatia ilikuwa inasema ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Anamwambia mwanangu, likikukumba lolote kutoka ardhini, mbinguni, majabalini, mahala popote pale limekutokea jambo wewe, limetoka likakufika wewe, yati biha Allah. Usidhani kwamba analileta mwingine, yati biha Allah, analileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia ya bunayya aqimis sala wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, mwanangu sali, amrisha jema, kataza baya, wasbir ala ma asabak, subiri katika yale atakayokukumba. Inna dhalika min azmi al-umur, hilo ndilo jambo la kuazimia katika mambo ya muhimu kabisa. Swali jema unalijua liamrishe, baya unalifahamu likataze, kuwa na subra. Ndio maana ulama walikuwa wakitusomesha wakituambia, Mtu la yanalu ilman illa biarba'in, hatuweza kuichota elimu isipokuwa kwa mambo manne: alilmu, alamalu bihi, ad-da'watu ilayhi, as-sabru ala al-adha fihi. Kwanza mtu anatakiwa kusoma, kisha mtu anatakiwa kuifanyia kazi elimu yake, kisha mtu anachotakiwa aifikishe elimu ile, da'watu ilai, aifikishe elimu yake ile aliyoipata. As-sabr. Unapofikisha jambo, kuna mambo unapata, unakutana nayo yenye kurejesha nyuma, yenye kukukatisha tamaa, yenye kukuvunja, yenye kukufanya wewe uishi katika hali ya kukatisha lile jambo unatoka kulifanya. As-sabru ala al-adha fi, kuwa na subra katika maudhi utakayokutana nayo. Ndio maana anamwambia mwanawe ya kwamba katika kuamrisha jema, katika kukataza baya na kusimamisha ibada ya sala, kuna mazito unakutana nayo. Wasbir ala ma asabak, subiri katika yatakayokusibu. Inna dhalika min azmi al-umur, ni jambo la kuazimia. Jambo jingine lililomkataza mwanawe, anamwambia wala tusair haddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, usiwadharau watu, usiwafanyie kibri. Ashirku walkibru, mambo mawili aliyomkataza Nuhu mtoto wake. Na hapa tunamwona Luqmani anamwambia mtoto wake la tushrik billah, halafu anamwambia hapa la tusair linnasi, la tusair haddaka linnas, usiwadharau watu, usiwakejeli watu, ukawatizama kwa jicho la pembeni kwa kuwafanyia kibri. Wala tusair haddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, kiburi chako kisije kikakupeleka mpaka unatembea katika ardhi kwa gogi, kwa kujidai, kwa kujifakharisha. Anamwambia mtoto wake, iza iftakhara nnasu bihusni kalamihim faftakhir lahum bihusni subtik, watu wakijifakharisha wao kwa uzuri wa maneno walionayo, jifakharishe mwanangu kwa uzuri wa ukimya wako. Laqad dhuktu tayyibati kullaha, anamwambia mwanawe bado nimeonja vitamu vingi katika ulimwengu huu. Walam adhuq atyaba shay'un min alafiyati wassiha, lakini sikuonja kitu kizuri kama afya na siha. Ni mambo ya wasia haya yote, lau mzee atayakusanya na kumhudhurishia mtoto wake akamfunza vizuri, basi mtoto yule akikubali atamea katika masala kama yale. Lakini wenyewe wanasema udongo upate ulimaji, sio unasubiri ameshafikia sasa umri hasikii kitu anachoambiwa isipokuwa michezo alionayo, wakati ule ukataka kumnasih. Mnasih taratibu taratibu, tokea yungali yuchini, anamea anayasikia yale. Ndio Mtume alisema murru auladakum bisalati wa hum ibnu 7 sinin, waamrisheni watoto kusali wana umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha, wapigeni wakiacha sala hiyo, wa hum abnaa 10 sinin, wakiwa na umri wa miaka 10. Wafarriquhum fil madaji, watenganisheni katika malazi, yani malazi, isiwe mwanamke na mwanamume wanalala pamoja. Ukishakufikia umri watenganishwe, mwanamke alale mahala pake, mwanamume alale mahala pake. Haya ni mafunzo ambayo Mtume alikuwa anafundisha kaumu yake, watu wachukue warudi kuwafunza jamii zao na hata familia zao ambazo ndio muhimili mkubwa huko akhira. Na tena Mtume anawaambia adibu, wafunzeni hawa watoto wenu, auladakum ala thalathi khisalin, mambo matatu. Hubbi nabiyikum, waambieni watoto wenu wawapende zaidi wazazi wenu, mtume wao, wampende sana mtume wao, kwa sababu mtume ndiye atakayekuja yauma alqiyama shafian liummatihi, mwenye kuwatakia shifaa watu wake. Lakini baba na mama ambao hatukupaswa kupeleka mapenzi yetu kwao kabla ya kumpelekea mtume, yani baba na mama wawe wanachukua nafasi ya pili katika mapenzi baada ya kuwa umempenda mtume, awe mtume wa kwanza kuliko watu wote. Kwani baba na mama kesho kiyama itakuwaje? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi Wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Baba na mama watakimbiwa, baba na mama watawakimbia watoto wao. Mtu hataki watu wake wote anawakimbia, ummi wa abi wa sahibati wa bani. Kwa sababu gani? Likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu ana la kwake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam sayaqumu liajlina, atasimama Mtume kwa ajili yetu sisi, shafian, mwenye kututakia shufaa, tuondolewe katika mahala pa dhiki na tupelekwe katika mahala pa faraja. Kwa nini tusipeleke mapenzi kwa yule ambaye kesho kiyama tukimfuata aseme mimi ndiye nitakayesimama kwa ajili yako? Ana laha, ana laha, mimi ndio nafasi yangu kukutakia wewe shifaa. Kwa Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasu ajma'in, mimi niwe namba moja kuliko babake, mamake na watoto wake na kila mtu, hata nafsi yake, mimi niwe namba moja. Mtume alimuuliza bwana mmoja Saidina Umar ibn al-Khattab, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mimi natakiwa niwe wa mwanzo katika kupendwa. Umar akasema wallahi ya Rasulullah, inni la uhibbuka ba'da nafsi, nakupenda sana baada ya nafsi yangu. Mtume akamwambia la, la, hapana, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, mimi ninapendeza zaidi kuliko yeye mwenyewe. Akamwambia alana ya Rasulullah, ana uhibbuka ba'da nafsi, nakupenda wewe baada ya nafsi, yani wewe umekuja mwanzo alafu nakupenda kabla ya nafsi yangu. Naam, auhibbuka kabla nafsi, yani nakupenda kabla ya nafsi yangu, kwamba naipenda zaidi, nakupenda Rasulullah. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuishi katika kumpenda Mtume, umpende wote. Ndio Mtume akasema ummati wangu mimi utakwenda wote peponi, isipokuwa atakayekataa tu ndo ataacha kwenda peponi. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Sayyidina Nuhu alayhi salatu wassalam amemwachia wasia mtoto wake mambo hayo, usimshirikishe Allah na wala usiwe na kiburi. Alkibriya rida Allah, yani kibri ni vazi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume alikuwa anasema sifuhu alhaq wa ghimsu nnas. Kibri manake ni kule kuikataa haki na kuwadharau watu. Wamal kibru ya Rasul Allah? Sifhu alhaq, kuikataa haki, wa ghimsu nnas, na kuwadharau watu. Ukijiona unaikataa haki na unawadharau watu. Unajua kuna baadhi ya watu Islam, tuseme ukweli, mimi nishai kuambiwa, kwa sababu yuko mtu anakuja kuniambia mimi, wewe kwa nini unafanya dawa? Ananiambia mtu mzima. Nikamwambia nafanya dawa kwa sababu nime kule darasani, basi nalifikisha. Tulikuwa tunafunzwa ya kwamba unachokichukua basi kifikishe mahala. Wewe hujafika bado kutoa dawa. Mimi nikamwambia kwani masala ya umri, masala ya dawa yanahitaji umri? Miaka 25 hujafika wewe unafanya dawa. Nikamwambia masala ya dawa yanahitaji umri, kwa sababu hizi kauli watu wanazozisema ni kauli za kijahili walizomwambia Makuraishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umezaliwa juzi tu tunakuona, na ni kauli walizoambiwa mitume waliopita. Mbona watu wanazirejesha na ni watu tunaoamini katika kaumu? Subhanallah, inakuwa ni msiba kweli kweli kufanya yani kufanya kama hivyo. Wengine wanasema unataka nini uambiwe? Kwa mfano dawa unazo, unataka uambiwe nini katika dawa hizo? Mimi sitaki kuambiwa kitu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tushai kusema hapa kila mtu jamani, tukitoka hapa darasani achangie 1000 1000 2000 2000. Tushai kusema hivyo, la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah. At least kuna baadhi ya watu wanakuambia masha Allah, istamir, endelea, wanakupa ile motion, yani motivation ya kutaka kutokuacha hii kazi. Lakini wengine wanakukalia mbele na ni watu ambao utakuwa unawapa heshima zao, unawaamini, lakini bado wanataka kukurejesha wewe nyuma kwa kauli za kijahil. Lakini huwezi kumwambia kwamba hizi ni kauli za kijahil kwa sababu yeye ni mwanachuoni wako.
Subhanallah. Mwenyezi Mungu atukinge na hizi tabia. Hizi tabia Allah atukinge nazo, isije ikafikia hadi tumefikia katika level kama hii. Sasa ni kwamba unaikataa haki, kwamba anaifikisha haki yenyewe ni mdogo, umri wake ule tu, hana cha kuniambia, na unadharau. Maana ile haki unaikataa inayofikishwa, halafu unadharau. Ndio maana ya kibri, na hichi kimejaa katika vifua vya watu. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala habatin au mithqala dharratin min alkibri. Mtu peponi haendi kwa chembe tu ya kiburi. Chembe tu ya kiburi mtu peponi ataikosa. Chembe tu ya kiburi mtu ataikosa. Kwa hiyo watu wajikinge na hii tabia. Nuhu anampasia mtoto wake huo. Nabii Nuhu akaiacha dunia na akaelekea kwa Allah jalla fi ula. Ulama wanasema hata kama angelipewa Nabii Nuhu mbuzi, alafu akaambiwa mbuzi yule kila siku atoe katika kiwiliwili chake unyoya mmoja tu, kila siku atoe katika kiungo kile, katika mwili ule wa mbuzi, kila siku atoe moja moja, basi wallahi alazim, Nuhu anasema mbuzi yule atamaliza manyoya yale na ndio itakuwa saa yangu ya kuondoka. Kullu man alaiha fan, kwamba kila aliye juu ya mgongo wa ardhi ataondoka tu, hawezi kubakia mtu milele. Ya salam. Kesho kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwita kila mtume, kila mtume atamwita kesho kiyama. Kutoka Nabii Adam atamhoji kuhusiana na watu wake, kila mtume ambaye ni shahidi kwa watu wake. Nabiyullah Idris, Nabiyullah Nuh, Nabiyullah Hud, Nabiyullah Saleh, Nabiyullah Lut, Ibrahim. Kila mtume atamwita kesho kiyama, alafu atamuuliza kutokana na watu wake. Mtume katika hadithi aliyoipokea Saadu, hadithi iliyopokelewa na Saad, anasema Saad katika hadithi hii Mtume amesema yajiu Nuhun wa ummatihi yawm alqiyama, baada ya kuwa mitume wote wamekuwa wameitwa. Said al-Khudri anasema baada ya mitume wote watakuwa wameitwa, ataitwa Nabiyullahi Nuhu mbele ya umma au mbele ya Allah jalla fi ula, pamoja na umma wake wote wale waliomwamini, waliokuwa hawajamwamini wote, kwa sababu ni watu wake, ameletwa nao, basi hao wote watakuwa na yeye. Kila aliyemuona Nuhu katika ulimwengu ule aliyokuwa akiishi yeye. Kisha Mwenyezi Mungu atamuuliza, fayaqulu Allahu li Nuh, atamuuliza Nuhu, hal ballaghta, ewe Nuhu, umefikisha dawa niliyokupa, umefikisha? Fayaqulu Nuhu, Nuhu atasema naam ya Rabbi, ndiyo e Mola wangu, nimefikisha dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuieleza hadithi hii, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayaqulu li ummatihi, atawauliza sasa umma wa Nuhu, atawaambia hal ballaghakum, hivi kimekufikeni kile ambacho Nuhu nimempa nacho? Famadha yaquluna haula, watasema nini hawa mabwana? Watasema ma jaana, la ma jaana min nabii, hakuja mtume hata mmoja sisi kutufikishia, hakuja. Umma wake Nuhu unamkataa mbele ya Allah, ma jaana min nabii, hakuna mtume aliyekuja akatuletea dawa sisi. Mwenyezi Mungu atamuuliza Nuhu, man yashhadu laka ya Nuh, watu wako wanakukataa, wanasema hakuna hata mmoja katika hawa ya kwamba ati alimuona mtume, hakuna anosema kwamba kamuona mtume. Sasa man yashhadu lak, nani atakushuhudishia wewe kwamba kweli ulifikisha dawa yetu? Fayaqulu Nuh, Nuhu atasema Muhammadan wa ummatihi, watakaonishuhudia mimi kwamba nimefikisha dawa yangu ni Muhammad pamoja na umma wake. Sallu ala habibi Mustafa, Allahumma salli alayhi. Fanashhadu lahu au fanashhadu annahu qad ballagha, watu wa mtume wetu Muhammad, sisi tutainuka tutasema naam, alifikisha dawa. Nenda kawaambie wasifanye kelele hao walikupojua hapa. Fanashhadu annahu qad ballagha, ya kwamba kweli alifikisha dawa Nuhu.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Fakaifa idha jina, unaonaje Muhammad watakapotujia kesho kiyama, min kulli ummatin, katika kila umma, bishahidin, watakuja shahidi wao. Adam atakuwa ni shahidi kwa kaumu yake, Nuh atakuwa ni shahidi kwa kaumu yake, Ibrahim atakuwa ni shahidi kwa kaumu yake. Wajina bika, halafu utatujia wewe Nuhu ala, utatujia wewe Muhammad ala haulai shahida, hawa wote wewe ndio utakayekuwa shahidi wao. Kila ambaye atakosa shahidi watasema ya kwamba shahidi yangu mimi ni Muhammad. Kila atakayekosa shahidi atasema shahidi yangu mimi ni Muhammad. Mtume anamwambia, anaambiwa na Allah, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haula, unaonaje ya kwamba wewe utakuwa ni shahidi wa watu wote kesho kiyama? Mtume aliposomewa aya hii fabaka bukaan kabira, na alikuwa kila akisoma aya hii mtume analia mno, bali alikuwa akimsikia Abdullah ibn Mas'ud akisoma aya hii analia mtume, alafu akimwambia qif qif, anamuuliza ya Rasulullah, atabki, unalia? Anamwambia isma maratan ukhra, hebu isome tena ile aya uliyokuwa umeisoma. Anaisoma kwa mara nyingine, alafu mtume anazidi kulia, alafu anamuuliza kwa nini unalia ya Rasulullah? Anaisoma hii aya, anamwambia kinachoniliza ya kwamba mimi ndo nitakuwa shahidi wa kila mtu kesho kiyama. Na ndio maana mtume alipokuja kusema ijtanibu thalatha almubiqat, mambo matatu yenye kuangamiza jiepusheni sana: aluququ bilwalidain, kuwaasi wazazi wawili, ashirku billah, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wa kana muttakian, alikuwa akasimama akaegemea, fajalasa, akakaa kitako, waqala ala wa shahadatu zur, sikwambieni na ushahidi wa uongo, ushuhuda wa uongo sikwambieni. Hili mtume linamtia hofu, kwa sababu asije akarudi kesho kiyama, amerudi anaambiwa wewe ni shahidi wa umma mzima. Lazima mtume awe na wasiwasi, lazima awe na wasiwasi. Subhanallah. Walladhina yashhaduna az-zur walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billagwi marru qirama, wanatoa ushahidi wa uongo, wakipita kwa watu wanawapitia kwa kejeli na dharau. Aya zilizomliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Nabii Nuhu tutakuwa sisi ndio mashahidi wa umma huo, tupate adhan, tutakuwa ni shahidi wa umma wake. Kwa hiyo maisha ya Nabii Nuhu ndiyo yamemalizika kama hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ampe sala na salamu Nabiyullahi Nuh, na kutoka kwake tumeona dhiki kubwa alizokutana nazo katika da'wa yake ile na maisha aliyoyapita Nuhu kutokamana na dhiki alizokutana nazo. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu aturahamu kwa kusoma kisa cha Nabiyullahi Nuh. Indana alyawma khalaqatin jadida nabiyun akhara wa bi khalaqatin akhar, mtume mwingine na kitakuwa ni kisa chengine. Na mtume wetu tutakayeondoka kwa muda huu mchache kwa kumgusa tu bidayati qissatihi huwa Hud, anaitwa Hud. Na Hud huyu ni mtoto katika watoto wa Nuhu, ni mtoto katika watoto wa Nuhu, kwa sababu Hud akiitwa Hud ibnu Shalikh ibnu Arfakhshad ibnu Sam ibnu Nuh. Sam ni mtoto wa Nuh. Kwa hiyo Nuh ibnu Shalikh ibnu Arfakhshad ibnu Samin ibnu Nuh ibnu Lamik ibnu Mutawashilakh ibnu Khanukh ibnu Yard ibnu Mahlail ibnu Qinan ibnu Anush ibnu Shith ibnu Adam alayhi salatu wa azka salam. Kwa hiyo leo tunaye nabii mwingine ambaye kizazi chake bado kinarudi katika musalsalati nubuwiya ambao walipita au marru min qabli ba'thihi, wamepita kabla ya yeye. Kizazi chote hichi kina mitume ndani yake. Tumempata Nuhu, tumempata Adam, yupo ndani yake Shith, yupo ndani yake Idris, yupo ndani yake Nuh. Sasa tunaingia kwa mtume anaitwa Hud.
Nabiyullahi Hudi, wanasema ulama, akiishi katika kaumu ya watu wa Adi. Wa ila Adin akhahum Huda, watu wa Adi, watu kaka yao au ndugu yao au mwenza wao ni Hud. Wanasema ulama, kanu min sukani ahlul ahqaf, walikuwa wakiishi katika sehemu inaitwa Ahqaf. Kanu yaskununa al-ahqaf, walikuwa wakiishi katika sehemu inaitwa Ahqaf. Ahqaf wanasema ni jibalu ramlu, ni mawe ya chenga chenga, wazungu wanaita gravel, mawe ya chenga chenga yale, ndio sehemu zile walizokuwa wakiishi. Na wanasema sehemu hii iko katika ardhi ya Yaman, ma baina Oman wa Hadramut. Sehemu ambayo walikuwa wakiishi Nabii Hudi ni sehemu ikiitwa Yemen. Yemen katika mpaka wa Oman na katika mpaka wa ardhi ya Hadramut. Oman ni sehemu maarufu, Hadramut labda ni jambo au ni sehemu ambayo imejificha, lakini ni katika sehemu katika pati za ardhi ya Yemen. Hadramut sasa hivi imeingizwa katika pati za ardhi ya Yemen. Na pia kule kuna vyuo vikubwa vya Kiislamu. Kwa mfano kuna chuo kinaitwa Ahqaf Jamia, anasema Jamiatul Ahqaf. Kuna chuo kingine kinaitwa Jamiatul Hadramut, yani Ahqaf University pamoja na Hadramut University. Viko mpaka leo vyuo vya Kiislamu kule, na watu wanakwenda Yemen kusoma. Wako baadhi ya vijana wenzetu wako kule, hukufiki kule isipokuwa utapewa kusas za hawa mitume waliopita na athar zao walizoziacha katika ile ardhi ya Yemen. Kwa hiyo anasema kwamba wao walikuwa ni watu wanaoishi katika sehemu ya Ahqaf. Ahqaf ni sehemu ya majabali ya mawe mawe, sehemu ya majabali ya michanga michanga. Michanga hiyo ilikuwa ni gravel yenye changarawe, baina ya Yemen na Hadramut. Na tena baina yao palikuwa pana bahari. Bahari hii ilikuwa ikiitwa Ash-Shahri. Ash-Shahri manake ni sehemu iliyokuwa imepakana kidogo na bahari, alafu kulikuwa kuna wad, kuna bonde kubwa. Bonde hili lilikuwa likijulikana kwa jina la Mughith. Bonde la Mughith ni sehemu ya ardhi, lakini kuna sehemu ya bonde ambalo liko baina ya ardhi wanazoishi na sehemu kuna mpaka wa maji ambapo wapo wanaishi pamoja nayo, na sehemu iliyogawa sehemu ya Oman na sehemu ya Hadramut, katikati yake ndipo walipokuwa wakikaa wao sehemu ya Yaman. Na hawa mabwana kanu kathiran yaskununa alkhiyam min dhawati alumdati alkhidab, wanasema au as-sighab. Kanu kathiran yaskununa alkhiyam, walikuwa sana mapenzi yao nyumba zao walizokuwa wakizijenga ni nyumba za mahema, ni nyumba za mahema. Dhawata al-a'madati as-sighar, walikuwa wakizitengeneza zikiwa ni refu nyumba hizo za mahema, lakini sana walikuwa wakipenda kuishi katika ardhi hizo au katika maeneo hayo au katika nyumba hizo za mahema. Walikuwa ni watu waliopewa fani kubwa, watu wa Nabii Hud, fani ya uchongaji, tena uchongaji wa kuyatoboa majabali makubwa yale, wakiyatengeneza na kulisarifu jabali likatengenezeka kama jumba, likawa jumba zuri lililotokamana na majabali. Walakinna ma kanu yaskununa ilaiha, walikuwa hawaishi ndani ya yale majabali wanayoyatengeneza. Wanatengeneza mfano wa makasri, jiwe lao linakubali kwa sababu jiwe limetokamana na mawe mawe, kwa hiyo jiwe linakubali kutengenezeka. Kwa hiyo wakilichonga, na walikuwa ni watu wenye nguvu mno, watu wa Hud. Na hichi ni kizazi cha Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wasalam. Alikumbuka kuna aya kule nyuma, ihbit bisalamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman ma'ak. Alipewa baraka na salama Nabiyullahi Hud pamoja na watu wake. Wa umamun sanumatti'uhum, na kuna umma utakuja tutawaneemesha, tutawapa nguvu, tutawapa kila wanachokitaka katika ulimwengu huu, min maakulin wa mashrabin wa malbasin, watakuwa wana mengi katika vitu watakuwa wanavyo watu wao. Halafu Mwenyezi Mungu anasema thumma yamassuhum minna, hao watu hao Tutakuja kuwapa, tutawaonja, tutawagusisha kutoka kwetu adhabun alim, adhabu yenye kuumiza. Tilka min anba'i lghaibi nuhiha ilaik, haya ni mambo ya siri Nuhu tunakupa wewe. Nuhu anaambiwa ma kunta ta'lamuha anta, hukuwa unayatambua haya wewe, wala qaumuka, wala watu wako, min qabli hadha, kabla ya hapo hamyajui haya. Fasbir, kuwa na subra, innal aqibata lilmuttaqin, mwisho wake wacha Mungu watakuwa na mwisho mzuri. Sasa ni watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa, ni watu ambao ajsaduhum abina, viwiliwili vyao vimejengeka kweli kweli. Kanu yabinuna akbara albunyan, walikuwa wakitengeneza majengo makubwa. Min fawqa alhijari au aljabal, juu ya majabali au katika mawe. Min fawqa alhijar am aljabal, juu ya majabali au juu ya mawe, walikuwa wakichonga majengo. Lakini walikuwa hawaishi katika majengo hayo wanaoyatengeneza na uzuri wake, walikuwa wanapenda kuishi katika mahema. Wamekaa kama watu refugees, kama wakimbizi, labda wamekosa mahala, wanajiishisha katika mahema, lakini walikuwa wana uwezo mkubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajr amewataja watu hawa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaqu mithluha fil bilad. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hukuona vipi alivyowafanya Mola wako watu wa Adi. Watu wa Adi ni watu wa Hudi. Irama dhati al-imad, Iram ni kabila lao, ni watu wa Ad, lakini wana kabila kubwa lilikuwa likijulikana kwa jina la Iram. Na ulama almustanbitun walistambit wakasema ya kwamba Iram ni mtoto katika watoto wa Nuh, Iram, au ni mjukuu katika watoto wa Nuh, Iram. Ulama ndio wakasema kwamba Nuhu ataitwa Nuh ibnu Shalikh ibnu Arfakhshad ibnu Iram ibnu Sam ibnu Nuh. Kwa hiyo Nuhu ametajwa babu yake anaitwa Iram. Kwa sasa Irama dhati al-imad, Iram ni hao watu wa ardhi hiyo, dhati al-imad, wakitengeneza mapila, majengo makubwa. Allati, majengo hayo, lam yukhlaqu mithluha fil bilad, hakuna mji hata mmoja katika ulimwengu huu waliowahi kujenga kama majengo hayo. Hata hao watu wa Firauni waliokuwa wakichonga majabali wakitengeneza, hawakuwazidi uwezo kama walivyokuwa wakichonga na wakitengeneza hawa mabwana watu wa Hud. Na wanasema ya kwamba ulama, awalu, mtu wa kwanza, man takallama lughata al-arabiyya, man takallama lughatu al-arabiyya, mtu wa kwanza kuizungumza lugha ya Kiarabu, Nabiyullahi Hud alayhi salatu wassalam. Yeye ndo alikuwa ni mtu wa mwanzo kuitumia lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kumbe waliopita nyuma yake walikuwa wana lugha zisizokuwa za Kiarabu. Lakini pia katika kauli zao hizo ulama wakasema la bal kana abahu, babake ndiye aliyekuwa aliyeanza kuizungumza lugha ya Kiarabu, babake Nabii Nuh aliyekuwa akiitwa Shalikh. Ulama wengine wakaistambit wakasema la bal kana Nuh awwalu man takallama al-lughata al-arabiyya, yeye ndo alikuwa ni mtu wa mwanzo kuzungumza lugha ya Kiarabu. Wengine wakaenda mbali wakasema la bal Adam, Adam ndo aliyeanza lugha ya Kiarabu. Alqasd ya kwamba ulama wamekuja wakamgusa Nuhu, wakamgusa Hudi kwamba yeye ndiye alianza kuizungumza lugha ya Kiarabu. Ulama wakasema ya kwamba laqad yanqasimu al-arab ala qismain, hii lugha ya Kiarabu imejigawa katika sehemu mbili. Hatuijui, mimi sijui lugha ya Kiarabu hakikatan, sijui. Tunaenda tu katika kufahamishana na yale ambayo nimechota na vile vichache ambavyo tumesoma katika lugha ya Kiarabu, lakini hakika bado sijui. Kama utanihukumu kwa lugha ya Kiarabu utanipata kweli, hakika si lugha yangu, tunabiringisha tuende safari ifike. Lakini wenyewe ulama wanasema almiftahu alilm, lugha alarab almiftahu alilm, basi mtu aielewe walau bila qal. Wanasema lugha ya Kiarabu imejigawa katika sehemu mbili, kuna alarabu alariba walarabu almustaghriba. Lugha hizi alarabu alariba wanasema Hii qad takallamaha, amekuwa ni mwenye kuizungumza qaumu Ad, al-Arabu al-Ariba, ilizungumzwa na watu wa Ad ambao ni Hudi watu wake, Thamud watu wa Saleh. Watu wengine wakasema Hajram, katika ardhi ya Hajram, wengine wakiita katika ardhi ya Harjam, wengine wakiita hivyo Harjam, wengine Hajram, al-Khasl hivyo. Tasam, hizi ni ardhi ambazo zilikuwa zikizungumza al-Arabu al-Ariba. Hizi ni ardhi au ni lugha zilizokuwa zikizungumzwa na watu wa Hudi na kizazi kilichokuja mbele, Arabu al-Ariba. Ama al-Arabu al-Mustaghriba, hii Arabu al-Mustaghriba ilikuwa ikitumika na mawulida li Ismail alayhi salatu wassalam, kile kizazi cha Nabiullah Ismail, kila aliyezaliwa mbele baada ya Nabii Ismail wote walikuwa wakitumia al-Arabu al-Mustaghriba. Ibrahim mtoto wake Ismail. Kwa Ismail kile Kiarabu alichokuwa kikitumia na waliofuata baada yeye kilikuwa kinajulikana kwamba ni Arabul Mustaghriba. Na hii wanasema ulama, awalu man nataqa al-lughata al-arabiyya al-fasihata al-baligha huwa Ismail, mtu wa mwanzo alikuwa akizungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha, ufasaha wake ulivyo lugha ya Kiarabu katika maan badii, katika ahkami zote, katika balagha, katika funun za lugha zote zile alikuwa akizitumia Nabiullah Ismail alayhi salatu. Yeye ndio mtu wa kwanza kuzungumza kwa ufasaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama yake mzazi Bibi Hajar alikuwa akitoka katika kabila linaloitwa Hajram. Katika kabila lile ndiko watu wake walikuwa wakijitahidi katika ufasaha wa lugha, basi akaurithisha mama Hajar kwa mtoto wake Ismail, kwa sababu mama Hajar bado yeye alikuwepo nyuma ya wale watu al-Arabul Ariba, lakini mtoto wake Ismail na kile kizazi chake cha mbele wote walikuwa ni Arabul Mustaghriba. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa lugha yake ni Arabul Mustaghriba. Ndio Mtume anasema inni uhibbu lughata al-arabiyya liannaha lughat ahli al-janna wa ahli al-qiyama. Kesho kiyama ni lugha yetu, lughatul Quran wa lughatu ahli al-janna. Lugha ya peponi ni Kiarabu na lugha ya Qur'ani ni Kiarabu. Ndio Mtume anasema naipenda sana lugha ya Kiarabu. Lakini sisi hatuipendi lugha ya Kiarabu. Watoto unawafahamisha lugha ya Kiarabu, hawataki kabisa. Alafu wanakuuliza, kwani mwalimu, hii lugha ya Kiarabu huko kaburini sipo? Ipo. Nitazungumza kaburini, huko duniani wala sina haja nayo. Kijana anakuambia maneno hayo, nitazungumza huko kaburini, huko kaburini na mbeleni huko, sina haja nao huko duniani, maana sielewi. Kweli Kiarabu kina jinsia, Kiarabu kina jinsia, maana lazima katika hukumu za wanawake utie wanawake, hukumu za sehemu za kike uweke kike, na hukumu sehemu za kiume uweke sehemu za kiume. Kwa hiyo lazima uwe una utulivu mkubwa, uwe na utulivu mkubwa. Kwa hiyo hicho ndio Kiarabu kilivyokuwa. Na wanasema ulama, wa awwalu man abada al-asnam ba'da at-tufan qaumu Ad, watu wa kwanza kuanza kuabudia masanamu baada ya tufani ni watu wa Ad, na walikuwa wana miungu yao. Kuna Mungu alikuwa akiitwa Albaha, Mungu anaitwa hivyo. Mwingine alikuwa akiitwa As-Samud. As-Samud sio Thamud, Thamud ni kaumu ya Saleh. As-Samud, As-Samud ndio Mungu wao huyo mwingine. Walikuwa wakiwaabudia hawa na ndio waliojitengenezea miungu hiyo katika ardhi yao. Kwa hiyo walikuwa wakiabudia ile miungu, walikuwa wakineemeshwa katika neemati mbalimbali. Kwa mfano katika maakul walikuwa wakila mno, walikuwa wana neema za vyakula vingi. Katika mashrab aina mbalimbali ya matunda Mwenyezi Mungu alikuwa kawaneemeshea katika ardhi. Ndio Allah alisema sanumati'uhum, tutawaishisha maisha matamu kabisa hao watu. Thumma yamassuhum minna, kisha baadaye wataonja kutoka kwetu adhabun alim, adhabu yenye kuumiza mno. Wale watu ukazidi ukafiri wao. Sasa uslubu wa Allah ukawa ndio ule ule wa uslubu wa siku zote. Fa arsala min bainihim nabiyan wa rasula, akamtumiliza kutoka kwa wao mtume ambaye atakuwa mwenye kuwafikishia dawa. Ukafiri wao mkubwa ni kwamba wanawadhulumu walio wa chini, watu mafakiri, hawana pa kukaa, hawana pa kula, Hawaruhusiwi kwenda kukaa katika yale makasri yanayojengwa, hawaruhusiwi kwa sababu kule hawakai mtu kule. Wale matajiri wenyewe wanakuja kukaa kwenye mahema yao walioyajenga huku, na mavyakula vyao vyote wanakula huku katika majengo yao walioyajenga mahema yao. Lakini yale makasri hakuna kwenda, hakuna aliyeruhusiwa kwenda kukaa, wameyachonga na kuyaacha tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita katika maeneo yale akipita Mtume anawaambia watu wake, piteni haraka, piteni haraka, hayya bina, taharrak, taharaku, harakisheni, piteni mbio. Watu wakifika mbele wanamuuliza, kwa nini hapa tupite mbio ya Rasulullah? Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu anawaambia, laqad ghadiba Allahu haulai. Mwenyezi Mungu anasema laqad ghadiba Allah ahlu hadha albilad, Mwenyezi Mungu aliwakasirikia sana watu wa mji huu, kwa hiyo tupiteni haraka tusije tukapata yale makasiriko yao waliopata. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu aliwapa adhabu kali. Adhabu gani? Tutaona mbele ya safari. Naam. Sasa Mwenyezi Mungu akamtumiliza mtume kutokea kwa watu wale waende, uslubu na dawa ndio ile ile. Wakifika anawaambia watu wake, wa ila adin akhahum huda. Ad, watu kaka yao, mwenzao, mtu wao, ndugu yao, mwana familia wao Hud alimfuata. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairuh, enyi watu wangu mnaabudia nini kwani? Ma lakum min ilahin ghairuh, hamna mola mwingine nyinyi isipokuwa ni mola mmoja tu. Kauli ya Nabii Nuh, alla ta'budu illa lillah. Hapa imekuja ma laka, anawaambia kwamba ma lakum min ilahin ghairu, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Ile ile kauli, uslub ndio ile, dawa ndio ile ile, haikubadilika. Afala tattaqun, nyinyi hamumchi Mwenyezi Mungu? Ya qaum, enyi watu wangu, la as'alukum alayhi ajra, sitaki kutoka kwenu ujira wowote mimi. In ajriya illa ala alladhi fatarani, ujira wangu mimi uko kwa yule ambaye kanileta, ujira wangu uko kule. Ala taqilun au afala taqilun, au hamna akili basi kujua hilo, kwa sababu alimwambia in kunta turidu malan, ukiwa unahitaji mali, faqul, sema ya Hud. Wa in kunta turidu jahan, na ukiwa unataka nyota katika ardhi, faqul, sema tutakupa sisi. Lakini wewe unatujia ma jitana, unasema ma jaana bibayinatin, unatujia na hiyo bayana yako na huo utume wako. Wama nahnu bitariki alihatina an qawlika, sisi hatutaweza kuacha miungu yetu kwa sababu ya kauli zako wewe tu Hudi, hatutaweza kuacha. Wama nahnu laka bimuminin, si hivyo tu, hatuna imani na wewe kabisa, hatukuamini. Hizi ni sura mukhtalifati nimesoma kutoka katika suratu Hud na katika suratu Al-A'raf. Suratu Al-A'raf walimwambia kwa kumtukana Nabiyullahi Hud, qala almalau alladhina kafaru min qaumihi. Sasa wale watu wake waliokuwa wamebeba ukafiri, hawataki kubadilika kutokana na zile system walizokuwa nazo. Inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka fi min alkadhibin. Anawaambia sisi tunakuona wewe ni katika watu wapumbavu sana. Wanamwambia Hud, ma naraka, sisi inna lanaraka, tunakuona wewe fi safahati, katika watu wapumbavu mno. Wa inna, na hakika yetu sisi, lanaraka lanadhunnuka, tunakudhania wewe min alkadhibin, katika watu waongo. Hizi kauli ukizirejesha utazipata ndo zile zile alizoambiwa nazo Nabiyullah Nuh, ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadli bal nadhunnukum kadhibin. Kauli ndo zile zile zinashabihiana. Ala tansauna, nyinyi mmesahau atufanu Nuh, tufani ya Nuhu, hatta taabuduna ila alasnami, mnaabudia haya masanami, yani masanamu mnaabudia, mmesahau ile adhabu. Wale wakamwambia maneno, sikiliza maneno aliyomwambia Nuhu baada ya kuambia uballighukum risalati rabbi, nakupeni mimi ujumbe kutoka kwa Allah, Wa ana lakum nasihun amin, mimi kwenu ni mtoaji nasaha mwaminifu. Walimwambia nini katika suratu Hud? Sikiliza Allah anasema, qalu, wakasema, ajitana linabuda Allaha wahda, ina maana umetujia wewe sisi tumwabudie Mola mmoja. Wanadhara ma kana yaabudu abauna, na unatutaka sisi tuabudie yale ambayo walikuwa wanaabudia baba, yani unataka sisi tuache yale ambayo walikuwa wakiabudia baba zetu, yani unataka tuache vile. Fatina bima taiduna in kunta min as-sadiqin, tuletee basi vile ulivyotuahidi ikiwa wewe ni mkweli. Hudi akawaambia, sikilizeni, atabinuna bikulli ri'in ayatan tabathun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun fa idha batashtum batashtum jabbarin fattaqu llaha wa ati'un. Mnajenga majengo makubwa kama haya, atabinuna bikulli ri'in ayatan tabathun, majengo makubwa mnayaleta. Watattakhidhuna masani'a la'allakum takhladun, na mnachukulia majengo yenu haya kana kwamba vile mtaishi milele vile. Wa idha batashtum batashtum jabbarin, na akipita mtu mnamkamata kwa ukibri chenu, kwa ubabe wenu. Fattaqullaha wa ati'un, muogopeni Mwenyezi Mungu nyinyi na mumtii Allah. Ajitana bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Nuhu usitubabaishe, Hudi usitubabaishe, tuletee kile ulichotuahidi kama wewe ni mkweli. Qala qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab, basi subirini, subirini tu, subirini, itakujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu na makasiriko yake, tena adhabu yenye kudhalilisha mno. Atujadilunani, mnanijadili mimi, munaleta hoja pamoja na mimi. Fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum, katika haya majina ya miungu mlioapa, majina ya miungu mlioapa wenyewe na baba zenu, majina hayo mnaniletea mimi mjadala, hakiwezi kunifika kitu mimi katika hayo. Aw ajibtu, munapata ajabu katika aya anasema Mwenyezi Mungu, aw ajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum, yani mnanifadhaisha, mnapata ajabu nyinyi watu ya kwamba mimi nimekuja kwenu kukuleteeni habari, kukuonyeni, mnaajabishwa na hili jambo. Wadhkuru, hebu kumbukeni, idh jaalakum khulafaa min qaumi Nuh, min ba'di qaumi Nuh. Mwenyezi Mungu kakufanyeni nini nyinyi? Kakufanyeni ihsani, kakufanyeni kuwa ni viongozi wa ardhi. Sanumati'um, tutawapa neema kubwa. Mmesahau hayo. Fadhkuru ala Allahi in ala Allahi la'allakum tuflihun. Hebu basi mkumbukeni Allah, mkumbukeni. Wazadakum fil khalqi basta, Mwenyezi Mungu amekujazeni viumbe vyenu vikawa vina uwezo mkubwa. Zadakum fil khalqi basta. Fadhkuru ahla Allah la'allakum tuflihun. Hudi, sisi hatuna tunachokusikia wewe. Faatina bima taiduna, lete. Mbona unakuwa una mijadala mingi sana Hudi? Akawaambia Hud, fantadhiru, sije, subirini basi. Inni ma'akum minal muntadhirin, mimi niko pamoja nanyi katika wenye kusubiri. Kile kitakachokuja kukuteni, basi mimi nipo pamoja na nyinyi ili muweze kukiona. Wakawa wanamcheka sana Nabiyullahi Hud. Waislamu, hii ni bidaya tu ya kisa cha Nabiyullahi Hud. Zaidi na zaidi biidhnillahi taala tutakuja kueleza katika wiki inayofuata, kwa kuwa tulichukua muda mrefu sana kuzungumza katika kupeana wasia, kwa sababu darasa zetu hizi ni tazkiyatun nufus. Unwani ya darasa zetu, kama ulikuwa hujui Muislamu, ni tazkiyatun nufus, kuzilea nafsi zetu, wa tarbiyatuha, na kuzipa pozo nafsi hizi. Kwa hiyo sisi tupo hapa, hatukukaa kwa sababu tunapoteza muda. Tunazilea nafsi zetu kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Tumejitolea sisi kwa ajili yake Allah. Kwa hiyo leo tulikuwa tunazungumza zaidi katika kupeana ibar na hikam mbalimbali kutoka katika maisha ya waliopita kabla yetu.
Baadhi yake ndani yake ambavyo tumevikuta, lakini biidhnillahi taala kisa cha Nabiyullahi Hud kinaendelea, na wiki inayofuata tutakuja kuona ni kitu gani walifanywa watu wa Nabiyullahi Hud. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi pamoja na nyinyi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajata min hawaiji dunya wa adhabi al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli subhana rabbika rabbil